Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kuna kisa tutakipa jina kwa sahibu chakulota, mwenye chakleti au chocolate. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufaradhia ibada au baada ya kutufaradhia nguzo tano, aliyeka mambo na akayapa kipaumbele sana katika Uislamu, na kujua kwamba mwanadamu kuna watakao kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya stahiki ibada, na hawa ndio watu ambao kwamba wameelewa lengo la ibada. Lengo la ibada ni wewe umwabudu alokwambia mimi ni abudu. Lakini kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi, na mpaka akatwambia ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, kwamba yeye ajua, madamu ameumba, akijua kile alichokiumba, akajua kwamba kuna watu watakuwa wakiifanya ibada kwa malengo yaliyoko nje ya lengo kubwa, ima mambo yao yawatengekee. Maana saa ingine utamsikia mtu hulalamika akakwambia, mashallah, mimi siati swala ustadh, siachi kusoma Qur'ani, siachi kuleta adhkari, lakini ajabu mambo bado yaenda vibaya. Lao angeelewa kuwa kule yeye kuwa haachi swala, kuwa kule yeye haachi kusoma Qur'ani, kuwa kule angeelewa kuwa kule yeye kuwa haachi kuleta dhikri, hayo ndiyo mambo mazuri. Lakini mwanadamu hufanya tamaa, akatamani aone na haya maisha ya kiulimwengu pia yamwendea vizuri, na hajui kuwa hakika ya maisha mazuri ni kuwa wewe umefungamana na malengo ambayo kwamba wewe umeumbiwa kwa ajili ya malengo kama hayo. Yoyote atakayekuwa ana msimamo katika taa, ana msimamo katika ibada, ana msimamo katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kama hali vizuri, hata kama halali pazuri, hata kama hanwi kizuri, huyo ndo anaishi maisha mazuri. Na yoyote ambaye kwamba atakuwa swala zake mara yuwaswali mara haswali, hana fungu katika kusoma Qur'ani, hana fungu katika dhikri, hana fungu katika kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu hata akala atakacho, hata akalala apendapo, hata akapanda atakacho, hata akawa ana majumba kila aina ya nyumba, bado huyu yuwaishi katika maisha ya dhiki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujua kwamba kuna na watu watakuwa wao hamu yao ni pepo, ndio akatwambia, akawaelezea lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata albir, pepo, mpaka mutoe kile ambacho nyinyi mwakipenda. Kipi wewe wakipenda zaidi ukitoe kwa ajili ya hiyo pepo. Kuna bwana mmoja aelezea kisa chake, asema alikuwa akiishi kwenye mtaa, ni daktari huyu bwana.
aishi kwenye mtaa na alikuwa na jirani yake mzuri sana, hodari wa kuzungumza, hodari wa kufanya dibeti na wewe ikiwa mnataka kujadiliana katika jambo, hodari wa kusikiliza ukitaka kumweleza jambo ya kusikiliza kwa makini. Yani ni insanun ijtimaiyin, ni mwanadamu ambaye kwamba ana mahusiano mazuri na wendani wake. Yaani saa ingine waweza kupata mtu si mbaya, lakini hana tangamano zuri na wenzake. Lakini waweza kumpata mtu mashallah, kila mmoja afurahi kuonana na yeye, kila mmoja afurahi kuzungumza na yeye, kila mmoja afurahi kuwa rafiki na yeye kwa ule uzuri wake. Maana kuna wengine watamani kuwa rafiki na fulani, si kwa ajili ya ule fulani, ni kwa ajili ya kile alonacho. Yule mshairi alisema, yakikithiri mali ya mtu basi kila mtu hutaka kuwa rafiki na yeye, na yakipungua mali kwa mtu kila mtu hutaka kumwepuka yeye. Sasa kuna watu wengine marafiki zako si kwa ajili ya wewe, ni kwa ajili ya kile wewe ulionacho. Lakini la, yeye hakufanya urafiki na wewe ila kwa wewe, ni wewe ndo ulomvutia mpaka akawa rafiki yako, kwa ule uhodari wa kuweza kuamiliana na watu. Asema nilikuwa nikimwona kila siku fulani yuwapakia maboksi ya chakleti kwenye gari lake, alafu yuwaondoka. Siku hiyo kwa sudfa ikawa mimi sina kazi, na nikamuwahi na yeye ndo yuwatia maboksi yake kwenye gari. Tena chakleti zenyewe ni zile chakleti za ghali. Nikamwambia salamu alaikum, nikamsalimia, kisha nikamwambia wenda wapi jirani yangu? Akanijibu ile salamu, kisha kama kawaida yake ana tabia ukimsalimia lazima asmile, lazima atabasamu. Kuna watu ukiwasalimia basi shukuru akikurudishia ile salamu, salamu alaikum, salamu. He, mmekutukana mimi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa huwezi kujua ana tatizo ukikutana naye mpaka umuulize ndo akuelezee. Kwa nini? Kwa sababu kila ukimsalimia yeye akurudishia salamu pamoja na bashasha, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio ukaona hili tabasamu tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kule kusmile, kule kutabasamu tu kwa uso ule anayekusalimia ni thawabu tayari, ushafanya thawabu. Bas wewe umetabasamu tu, hujampa chochote, lakini umempa furaha, umempa kuona kwamba umefurahi kusalimiwa na yeye. Asema yule bwana baada ya kunijibu salamu akaniuliza, waonaje leo twende pamoja katika msafara wangu? Akamwambia hakuna neno, lakini mi natamani huko uendako wewe siwe si mbali. Akamwambia la, ni kama dakika 20 mpaka nusu saa. Akamwambia bismillah, twenzetu. Asema akanitukua kwenye gari yake akanipeleka kwenye mtaa wa maskini sana. Tukifika ikawa ule bwana yuwabeba mwenyewe lile boksi la chokoleti, akigonga kwenye nyumba, akigonga wale watu humfungulia, na vijana wakamkusanyikia wakamkumbatia kwa furaha, karibu. Akaingia ndani akawasalimia, vipi hali, kisha huwapa lile boksi la chokoleti, chokoleti za ghali, ndio katika aina ya chokoleti bora yeye ndo huwapelekea. Asema cha kushangaza ni kwamba kila kwenye nyumba akigonga watoto piga makelele, mama mwenye chokoleti amekuja, mama mwenye chokoleti amekuja, mama mwenye chokoleti. Vijana wote wanafurahi. Asema kwenye nyumba moja tulipoingia, na ndio ilikuwa kawaida, yule wale mamama humwambia Mwenyezi Mungu na wewe atakufurahisha zaidi uliotufurahisha sisi.
Mwenyezi Mungu akufariji zaidi ulivyotufariji sisi. Mwenyezi Mungu akupe mazuri zaidi uliotupa sisi. Mwenyezi Mungu akuridhishe kama ulivyoturidhisha sisi. Asema kila nyumba niingiao nasikia dua namna hii. Mwenyezi Mungu atakulisha na wewe matunda ya peponi kama unatuvulisha sisi matunda ya ardhini. Asema tulipomaliza zile nyumba kutoka, mimi sasa yule bwana asema mimi nikamuuliza jazakallahu khair. Mwanzo nikamwambia Mungu akubarikie, Mungu akujaze khairi, Mungu akupe afia, kitu kizuri unachokifanya. Mimi mwenyewe nimeona raha vile namna gani maskini wanafurahi wakikuona wewe. Lakini mimi nina suala moja nitaka nikuulize na nina nasiha nitaka nikupe. Yule aliochukuliwa sio anayetoa, huyu aliochukuliwa atakumuuliza swala yule atoae na atakumpa nasiha. Akamwambia bismillah, niulize na nipe nasiha. Akamwambia kwa nini badala ya kuwapa boksi la chokoleti usiwape pesa? Manake pengine mtu utampa chokoleti miskini atamani wali, atamani sima, atamani kitoweo. Si ungewapa pesa ingekuwa bora zaidi na wangeweza kununua atakacho. Kuna watu hivi sasa pengine shida yake si chakula, shida yake matibabu. Wewe ukimpelekea mchele bado hujamuondoshea shida. Waweza kumwambia ule mmempelekea mchele hata angalau kuinuka kufurahi furahi. Bado miskini kwenye akili zake ana dawa za presha za mgojea, ana dawa za sukari za msubiri. Hono mteye uogopa kuula, au huo mchele hawezi kuula mwanzo mpaka ale tembe, au hawezi kuula mwanzo mpaka ajidunge sindano, insulin sijui zimemuishia, wewe humwongezea magunia ya mitee. Sasa ukimpa pesa utamuondoshea shida nyingi, utamfanya yeye aweze kujitegemea kwa kile apendacho, kwa kile atakacho. Na ndio utaona saa ingine mtu huja akakwambia bwana, tuweze tukapige lunch. Wewe wataka kutoa sadaka, wataka mimi nikale tu, badala kunipigisha hiyo lunch ya 300 nipe mwenyewe, mimi nitajua. Ndio kama wale wanaofuturishana Ramadhani, mtu atakualika futari, kwambie wapenda chakula gani we? Ikawa miskini pengine zile chakula ulopikiwa zote hazikufai, lakini akikuvuishia bahasha zote zilizomo ndani ya bahasha za kufaa. Umeona? Ule atatoka na furaha, huku wewe hukujutia dhiki kupika na yeye hukumtia dhiki kuja kumweka kwenye mbona huli hazinifai nile nini? Nipe, kuna karatasi moja ukinipa tu hiyo hiyo huila yote mimi. Wewe hutaki, wataka show off. Asema jazakallahu khair. Ule alotoa maboksi ya chokoleti akamwambia shukran, nimefurahi kwa nasaha yako, lakini na hili moja boksi tukua zawadi yako. Akampa na yeye ile boksi. Ule bwana akifungua lile boksi, juu ni chokoleti, chini pesa. Subhanallah. Mimi hudhania huyu enda kuwapigisha watu machokoleti ili awafurishe mili, maana hizi chokoleti usizione ni nzuri. Hakuna zitu zinazosababisha maradhi mingi kwa watu hivi sasa kama chokoleti na soda. Utake usitake, wewe jipige masoda waone raha bure pangine, lakini ndio zitu zisababishao maradhi ya watu wengi sana, chokoleti na soda. Mtu akikupa chokoleti usione amekupa mmeganya na maradhi, amekupa msaidie na yeye maradhi, hakukupa kitu kizuri. Yule bwana akapata mshangao, ni vipi? Mbona design gani hii? Juu chokoleti, chini pesa. Akasema mimi nilimsikia shekhe akizungumzia darasani kwamba Mwenyezi Mungu asema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mimi napenda sana chokoleti na hizi ndo chokoleti nizipendazo. Nikaona kwanza nitoe hichi mimi nikipendacho, lakini na kwa ajili ya shida yao nikawekea pesa. Pili, sitaki. Umeona wewe watoto wamekuwa huniita mimi nani?
Mwenye chakleti amekuja, mwenye chakleti. Ingekuwa leo naitwa mwenye pesa, mwenye pesa, wangeona haya kwamba mimi nimeenda kuwapelekea pesa, lakini wao wajua mimi naenda kuwapelekea chokoleti. Hakuna anayejua, ule ulinimpa boksi tu ndo ajuae baada ya kutoa chokoleti akaziona pesa. Subhanallah. Angalia hata mtu namna kumsaidia mtu, yuwamsaidia kwa namna asione unyonge. Sio wewe ulivute ganda mbele za watu, watu wote watakao kuone wewe namna umpavo maskini. Al-Imamu Ali Zain al-Abidina alikuwa akizilisha nyumba za maskini, walikuwa hawajui kwamba ni yeye mpaka alipokufa. Walipokufa kawa watu maskini, manake maskini walikuwa wakiona asubuhi akiinuka mlangoni kuna chakula. Ah, nani waletao chakula usiku hunu? Na alikibeba mwenyewe. Sasa ikawa ndani ya mji wa Madina kumeenea habari, kuna mtu gawanya chakula usiku, sijui ni nani. Siku alipokufa ndo akamwona ana alama kwenye maungo yake ya kubeba magunia. Subhanallah. Ajua kwamba sadaka, lakini walijua zaidi sadaqatu sirri, sadaka ya siri, tutfi'u ghadhaba rabb, huzima. Katika hadithi nyingine tutfi'u al-khati'a, huzima madhambi. Na hapa ndio ujue sadaka huzima madhambi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafuti dhambi? Sadaka hufuta dhambi. Ule aliyokwenda kutawadha ule udhu humfutia dhambi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itikafu, ile itikafu yenyewe hufuta dhambi. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa angalia muamala. Huyo amwambia mimi ningeona afadhali wewe ukenda wape pesa. Amwambia, hakumjibu mimi nawapa pesa. Tukua nayo ile boksi moja zawadi yako. Ule bwana akifungua aona juu tu ni chocolate, lakini chini ni pesa. Ndio akamwekea maelezo, ni muhimu sana tuyaelewe. Akamwambia, ndugu yangu, sadaka ni aina nyingi sana. Sadaka kwa kumneemesha mwenzako ni sadaka. Sadaka kwa kumkirimu mwenzako ni sadaka. Sadaka kwa kumheshimu yule unayempa pia hii ni sadaka. Yaani wewe ampa mtu sadaka na wamheshimu. Kumheshimu vipi? Asijue kwamba wewe watoa kumpa yeye. Kwamba wewe watoa ni haki yake yeye apate kutoka kwako wewe. Kumwekea heshima ule unayempa ile sadaka. Mwisho al-ibtisam. Pia wakati unapompa mtu sadaka yataka umpe na huku sio umekosea budi. Yaani wewe watoa na huku waonesha furaha katika kutoa. Kwa sababu kutambua minna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuwezesha wewe ukaweza kutoa. Pia kuelewa kwamba minna kwa Mwenyezi Mungu alokuwezesha wewe ukampata wa kumpa. Ni wangapi wanazo hawatoi? Ni wangapi wanazo hawapati wa kuwapa? Alhamdulillah, leo Mungu akakuafikia ukawa wewe utapata cha kutoa. Shukuru. Mmoja siku moja alinishtakia akanambia, bwana, kazi zimekufa, angalia dukani hakuna ingiao. Kamwambia, salama, wewe una duka, watu wataka kununua lakini hawana cha kununua, ngawa wewe una cha kuuza. Hawewe walalamika huna, hakuna haja ya kununua, wale wasokuwa nazo walalamike vipi? We shukuru, alhamdulillah, mtu hakuja tu kwa mwenyewe, mte wako pika. Sasa kuna ule ambaye na yeye atamani kulingia ilo duka lako, hana, afanye nini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.